Mheshimiwa, kwanza habari yako?
Salama, kwema.
Kwema kabisa. Pengine kwa faida ya wanajangwani wa Tanzania na wapenda soka kwa ujumla, Young Africans ana jambo gani ndani ya Arusha?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza tumetoka Tanga salama, tumefika Arusha salama. Hapa Arusha tuna mambo mawili makubwa, tuseme mambo matatu. Jambo la kwanza, hapa Arusha tunaweka kambi. Kambi hii ni ya siku 5. Kwa maana tufanye mazoezi na maandalizi kuelekea kwenye mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambayo itaendelea kwetu sisi tarehe 23 kwenye uwanja wa ushirika mjini Moshi tukicheza na ndugu zetu wa Polisi Tanzania. Hilo ni moja. La pili ni mchezo wa kirafiki ukiwa ni sehemu ya maandalizi ya mechi yetu ya NBC, ya ligi ya NBC. Mchezo huu wa kirafiki tunacheza dhidi ya timu ya Mbuni FC, timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza na inaongoza kwenye ligi daraja la kwanza. Mchezo huu utaucheza siku ya Jumatano saa 10 kamili jioni kwenye uwanja huu huu wa Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Na tayari wa viingilio tumekwisha vitaja ni shilingi 20,000, 7,000 na shilingi 20,000, 6,000 na 3,000 kwa mzunguko. Kwa hivyo ndio viingilio. Na tayari maandalizi yamekwisha kamilika. Timu ya Mbuni wako vizuri, tumeshakutana nao, tumejadiliana nao, na sisi kama Young Africans kikosi chote kipo hapa Arusha tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki, lakini pia tayari kwa ajili ya maandalizi ambayo tunayafanya. Jambo la tatu, kama unavyoona tuna usajili wa wanachama wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye baada ya mfumo wa mabadiliko kupitishwa na katiba na kila kitu, tunaendelea na zoezi la usajili wa wanachama katika kila mkoa ambao tunakwenda. Kwa tuko na ndugu zetu wa Kilinet ambao wao kama unavyoona fomu hizo zinaletwa hapa na viongozi wa matawi kwa ajili ya kuzijaza kwenye system mpya ya Yanga kidigitali. Kwa hiyo wananchi wa Arusha tunawakaribisha sana hapa Arusha. Tutakuwa hapa kwa siku 3, kwa maana ya leo Jumanne, Jumatano na Alhamisi tutakuwa hapa. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa katika mji wa Moshi, kwa maana ya ili zoezi liendelee kuratibiwa na mambo yaendelee kukaa vizuri. Kwa hiyo hii ndo hali halisi ya sisi kama wanayanga katika zoezi zima la hapa mkoani Arusha, na tunawakaribisha sana wananchi wa Arusha, wanayanga wa mkoa wa Arusha na maeneo ya jirani hapa kutoka kwenye mji wa Arusha waje kufanya usajili wa wanachama ili wawe wanachama. Ndio jukumu la kwanza la kikatiba kwa Young Africans ambalo tunaweza likafanywa kwenye ibara ya pili, nasema wanachama wa Yanga. Kwa hiyo wanachama wa Yanga waje hapa wajiandikishe waweze kuwa wanachama, tuipe thamani klabu yetu ya Yanga, maana timu hii ni ya wanachama. Ili tuwe wanachama, ili tuwe na wanachama lazima watu wajitokeze. Tunasema tunataka tumiliki 51% kwenye hisa ambazo tutaanzisha kwenye kampuni ya itakayoanzishwa. Lakini kampuni hiyo maana yake itakuwa Yanga itakuwa na thamani kubwa zaidi endapo tutakuwa na wanachama wengi zaidi. Kwa hiyo huu ni wakati mwafaka kwa wanayanga kujitokeza, kuja kujiandikisha, kupata wanachama, halafu wasubiri kadi ya kuwa mwanachama wa Yanga. Kadi ya wanachama ya Yanga tumesema ina thamani kubwa. Ni kadi ambayo itakuwezesha kuingia uwanjani, itakuwezesha kufanya manunuzi mbalimbali kulingana na huduma ambazo zitakuwemo kwenye kadi ile ambayo itatolewa na ndugu zetu wa Data Center ambao ni tunasema N-card. N-card ndio watakaotoa kadi za Yanga, zitakuwa kwa kiwango cha ubora kabisa ambacho tunaamini kitakuwa kiwango cha mfano kwa klabu zote zilizopo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hiki ndo ambacho tunaendelea nacho hapa Arusha, na haya ndo mambo matatu ambayo yametufanya tuje hapa Arusha, na tunaendelea na program ambazo tumekuwa nazo. Zoezi linaendelea la usajili wa wanachama, mazoezi yanaendelea, vijana walikuwa mazoezini ya leo, walikuwa wanafanya recovery kwa maana walikuwa gym. Kesho tuna mchezo wa kirafiki, lakini pia kambi yetu iko hapa Arusha kwa siku zote tukijiandaa na Polisi Tanzania.
Naam, na pengine tukisalia kwenye swala la uandikishaji wa wanachama, hii kampeni imekaaje ikiwa ni kwamba Mnapita kwenye mikoa ambayo mtakuwa na michezo, mikoa ambayo haitakuwa na timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara itakuwaje na mnawezaje kuwafikia?
Tutakwenda katika mikoa yote ya Tanzania. Tutakwenda katika mikoa yote ya Tanzania, lakini kwa urahisi tumeona tuanze kuambatana na timu inakokwenda. Na hii ina maana gani? Ina maana kwamba hata katika mikoa ambayo timu hazipo, hata kama Arusha hapa hakuna timu wala hakuna ligi kuu, lakini tumekuja Arusha. Umeona, tulikuwa Tanga, tutaenda Morogoro, tutaenda katika kila mkoa tutaufikia. Lakini kwa urahisi pia tumewaambia viongozi wa matawi wanapozijaza zile fomu watume zile picha kwa njia ya WhatsApp, kwa sababu tunakwenda kidigitali pia, watume zile fomu na picha kwa njia ya WhatsApp ili zoezi liweze kurahisishwa zaidi.